Dar es Salaam ambayo ilikuwa tulifanya katika uwanja wa Mwembe Nyuma Mwiko pale Temeke. Kwa hiyo na mwaka huu tamasha hili tunalirudisha tena kwa sababu lina faida kubwa kweli kweli. Tamasha hili linashirikisha matawi yote ya Simba Sports Club. Hivyo basi tawi lolote ambalo linahitaji kushiriki bonanza hili tutawapa namba ya kutuma jina lenu ili matawi yaweze kushiriki. Na kwa nini tunaandaa bonanza hili? Kwa ajili ya kuyakutanisha pamoja matawi ya Simba, kwa ajili ya kutengeneza umoja na upendo kwenye matawi ya Simba. Ninafahamu vita kubwa na ushindani mkubwa uliopo kwenye matawi ya Simba, lakini kupitia bonanza hili tunaenda kuondoa hiyo misuguano isiyokuwa na sababu na msingi na kutengeneza umoja, mshikamano na mapenzi baina ya wanasimba kwa Simba. Kwa hiyo tarehe 3 tutafanya draw hii ya kushirikisha matawi yote ya Simba. Na hapa sio matawi tu ya Dar es Salaam, hata matawi ya Mtwara, matawi ya Mahenge, wote wanaruhusiwa kushiriki. Tuma jina lako, tutakuingiza kwenye orodha na tarehe 3 tutakwenda kufanya draw ya matawi hili ili kuwakutanisha wanasimba kwa pamoja. Rai yangu na wito wangu, tunataka wanachama wa matawi husika ndiyo washiriki kwenye bonanza hili. Lengo la bonanza hili si kutafuta mbabe wala kutafuta mshindi. Lengo la bonanza hili ni kutengeneza hiyo nguvu moja ya vitendo. Kwa huna sababu ya kutuletea majeshi, huna sababu ya kutuletea wachezaji wa ligi daraja la kwanza. Hakuna utakachokipata cha maana in terms of zawadi. Hapa tunatengeneza social relationship baina ya tawi na tawi. Kwa njoeni tushindane matawi kwa matawi, chezeni wenyewe kwa wenyewe, msilete mamluki. Tawi lolote litakaloleta mamluki tutaliondoa kwenye mashindano na tutalizuia kushiriki mashindano yetu tena until further notice. Lakini kwenye kunogesha zaidi, mwaka jana tuliwaalika Simba Legends na walitoa burudani ya kiwango cha hali ya juu sana pale. Wakina Haruna Moshi Shaban walipiga mpira mkubwa kweli kweli, wakina Banka mwenyewe alipiga mpira mnene kweli kweli, wakina Mrope, yani watu walienjoy. Kwa hiyo na mwaka huu tutawaalika tena pale kama special appearance, waje watu waenjoy. Lakini kwenye kunogesha zaidi tutakuwa vile vile na mechi ya mashabiki wa Simba wakina mama. Kwa hiyo tutakwenda kuwatangaza viongozi wao ili watengeneze timu yao. Lakini kwenye kunogesha zaidi kutakuwa kuna timu maalum ya vibonge ambao na wenyewe watashiriki bonanza hilo. Na ninapozungumzia vibonge nazungumzia vibonge kweli kweli, ambaye mtu mwenye kilo nyepesi ni 100 kwenda mbele. Kwa hapa wakina Mzaramo wanaingia kwenye hii timu, wakina Abdalla Mvimba wanaingia kwenye hii timu, nani mwingine yule Fabi anaingia kwenye hii timu. Umeona? Chiko ndio kocha wa hiyo timu. Sawa bana, eh? Tutakuwa na hiyo timu maalum ya watu wanene. Kwa hiyo na wenyewe bana Embet mtusaidie tupate jezi za watu wanene. Betway kumradhi. Sawa, hiyo ni tarehe bonanza itakuwa ni tarehe 3, tutawaambia tunafanyia wapi, alafu bonanza lenyewe litakuwa ni tarehe 4. Hiyo ni tarehe 3 ambayo itafanyika draw. Hii timu ya wanene, timu ya wadada, timu ya malegend, hiyo yenyewe haitakuwa na draw, au wenyewe automatic wameingia kwenye draw. Mshtue na Saidi naye yumo kwenye hii timu. Ukijiona we mnene tu una qualify kucheza hiyo timu, wala uhitaji vigezo vingine. Ukiwa tu mnene una afya ya kutosha, wewe una qualify. Tarehe 4 ni siku ya Matawi Day.
Tunafahamu yako matawi mengi ambayo wanahitaji kuzinduliwa matawi yao. Sasa kuweka sawasawa, siku hii ya tarehe 4 tumeiweka specifically kwa ajili ya uzinduzi wa matawi. Tayari tuna matawi mawili hapa. Kwa hiyo kama kuna mwingine amekamilisha utaratibu wote, awasiliane na mkurugenzi wa wanachama Simba Sports Club Hamisi Kisiwa, awape utaratibu. Tarehe 4 ni siku ya kuzindua matawi ya Simba Sports Club. Tarehe 5 ya mwezi wa 9 itakuwa ni Biriani Day. Kama ilivyo ada, siku hii ya tarehe 5 tutakwenda kupata lunch aina ya biriani kwenye kituo cha watoto yatima ambacho tutakitangaza na kukichagua hapo baadaye, tutawapa taarifa. Tunafanya hivi kwa ajili ya kurejesha kwa jamii, lakini vile vile kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Ukikaa na watoto wale yatima mkagonga biriani, watoto wanafurahi, wanaomba dua na Simba tunaneemeka. Kwa hiyo tarehe 5 njoo na njaa yako, utashiba kwenye biriani ya Simba Sports Club. Tarehe 6 ya mwezi wa 9 ndiyo bonanza lenyewe. Na kwenye hapa najaribu kuangalia kama tunaweza tuka kwenye hizi timu tutakazoziandaa tukapata na timu moja ya waandishi wa habari. Itakuwa nzuri eh? Basi imepita hiyo. Chiko, kwenye bonanza la matawi tutakuwa vile vile na timu ya waandishi wa habari, ila mcheze wenyewe. Hiyo limepita hiyo. Bonanza letu litakuwa tarehe 6 ambayo tutalifanyia kwenye uwanja wa Mwembe Nyuma Mwiko pale Temeke. Niwaombe wanasimba wote tukutane hapo. Anayehitaji kuuza vinywaji anakaribishwa, anayehitaji kuuza vyakula anakaribishwa, anayehitaji kuleta michezo sijui kitu gani sijui hapo anakaribishwa. Kila mwenye biashara yake halali anakaribishwa hapo katika uwanja huo kwa ajili ya kuja kuwauzia wanasimba, na ni free of charge, hatukutozi chochote. Hiyo ndio Simba Sports Club. Lakini tungependa waje wanasimba wafanye biashara hapo wanufaike. Tarehe 7 itakuwa ni Simba Run, Simba Day, Simba Day Fun Run. Hii siku ya tarehe 7 Jumapili tumeiweka maalum baada ya kutoka kwenye bonanza. Tarehe 7 tumeweka maalum kwa ajili ya wanasimba kukimbia mbio za matembezi ya hisani. Utajua mwenyewe unakimbiaje, utaka kukimbia kwenda mdogo mdogo, utajua mwenyewe. Lakini ni Simba Day Fun Run ambayo tutaifanya tarehe 7 ya mwezi wa 9. Mbio zetu zitaanzia roundabout ya Aga Khan mjini hapa. Tutapita daraja la Tanzanite, tutapita Coco Beach, tutakwenda mpaka Sea Cliff, alafu tutarejea mpaka Coco Beach. Tutafanya pale aerobic, kunyosha nyoosha viungo. Baada hapo tutakuwa tumesambana. Hakuna kiingilio. Kiingilio pekee ni jezi yako mpya ya msimu huu. Na hapa nichukue nafasi kuyaalika matawi yote ambayo wanahitaji kuja kujumuika nasi kwenye matembezi haya, lakini vile vile nichukue nafasi hii kuvialika vikundi vyote vya jogging Tanzania nzima ambavyo vinahitaji kushiriki kwenye mbio hizi, wanakaribishwa, ni bure, alafu ni bure tena. Kwa yeyote ambaye anahitaji kushiriki, milango iko wazi, tunawakaribisha. Hiyo itakuwa ni Jumapili. Mmeanza kunong'ona huko, mmechoka au? Eh? Mmechoka kusikiliza? Hapa ndo kwanza bado. Tarehe 8 ya mwezi wa 9 tutafanya kurudisha kwa jamii tukiongozana na timu yetu nzima, kwa maana ya benchi la ufundi, wachezaji, viongozi wa Simba Sports Club. Tutakwenda kutoa msaada kwenye kituo pendekezwa cha watoto yatima. Tarehe 9.
Ni 4-1. Kibu Dennis Prosper nyota.
Mzize akaikuta,